Bwana, Yanga imeshtakiwa na wazee wa Yanga na wazee wameshinda, na inatakiwa viongozi wa Yanga akiwemo injinia waachie ngazi. Sasa mimi baada ya kufuatilia fuatilia usiku wa juzi naona picha inasambaa sana mtandaoni. Nikitazama picha naona picha ya mzee wangu. Sio harusi, si mzee wangu, huyu si faza, inakuwaje? Umeelewa? Mimi moja kwa moja nikaenda nyumbani. Fika nyumbani hayupo, ikabidi nimpigie simu. Hii inakuwaje? Akaambia wewe tulia. Wewe kwa Yanga hivyo hivyo mwingine tuachie sisi. Kiukweli ni swala mimi mpaka sasa hivi nikwambie tu mwandishi wa habari linanihuzunisha na nasikitika sana kutokana na mwenendo wa mzee wangu. Yaani kwa kifupi simuelewi. Simuelewi kwa sababu ikumbuke kwamba hawa wazee walikuwa ndo tegemezi la timu. Hawa wazee ndo wanaipambania Yanga. Hawa wazee inabidi inapotokea fujo yote sisi vijana watutulize. Lakini leo hii mamia ya watu wametaharuki, maelfu ya watu wametaharuki na kutokuwa na amani. Mimi hapo naponiona ni shabiki na mwanachama wa Yanga na hasa hasa nimetokea kuipenda Yanga kwa sababu ya huyo mzee wangu. Lakini kiukweli unaambiwa mpaka sasa hivi yani hata mimi mwenyewe sina amani kutokana na hizi sintofahamu zinazoendelea, na nikifuatilia nikiulizwa kwamba pia mzee wangu katika hiyo sekeseke nini yumo hivi, ndugu mwandishi, hapo inakuwaje? Kwa hiyo kitu ambacho nachokiona mimi kwamba huyo mzee mwisho wa siku atanifahamini kwa silazi zake, kwa sababu hata mimi sipo tayari kuungana na yeye, kwa sababu mimi kiukweli naipenda Yanga na sasa hivi, lakini leo hii huyu mzee kwa kifupi naona kama anaidhalilisha hii familia yetu. Unaambiwa lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Mimi unajua naona watu anafuata fanao mzee kama siwaelewelewi. Wengine wamevaa jezi za Simba na kuna kiongozi mmoja namfahamu kabisa, sio viongozi wa ngazi ya juu, huyu ni kiongozi wa tawi moja lipo Mabibo pale, umeelewa? Lakini nikawa tu kama unavyojua kwamba mpira sio wadui. Leo hii imeibukia hapa, ndio kitu ambacho mimi kinanipa mashaka, na naamini moja kwa moja huyu mzee wangu ikawa moja kwa moja kwamba automatically kwamba ni Simba. Yaani huyu unaambiwa fedha sio kitu kizuri, alafu na kitu kingine tamaa. Huyu mzee wangu kaingiwa na tamaa ya pesa, kwa kifupi wamemnunua. Sasa hii fursa anaitumia vibaya, kwa sababu leo hii, hebu angalia kama jana ameshindwa kulala nyumbani, hana amani mzee wangu. Vitisho anapokea vitisho vingi, sometimes anapigiwa simu, umeelewa? Mwisho jana anakuja kuniambia, mwanangu, angalia message asubuhi, umeelewa? Sasa mimi nikakaa naye mzee wangu, mimi naye natamani mshauri jambo, lakini na upande wa pili naogopa si yeye akaona kama nipo tofauti na yeye, kwa sababu analazimisha mimi niwe upande wake ni msapoti. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakifanya namrusharusha. Kwa hiyo akaona udogo vipi, akaondoka. Kuondoka nipiga simu leo usirudi nyumbani, na kiukweli hajarudi nyumbani, yala nyumbani. Hana amani mzee wangu. Hii yote anaitaka yeye, umeelewa? Na hii yote atasababisha hata mvunjiko wa familia, umeelewa? Swala la pesa. Na narudia tena kukusisitiza kwamba huyu mzee wangu ameingiwa na tamaa ya kipesa. Unajua tamaa ya kipesa? Mimi kama ataona interview, kama atanitolea radhi, kama vipi, lakini mimi siwezi kuungana na yeye. Nipo radhi, hata kama atanitolea radhi, sio hata niongelea vibaya, lakini kiukweli mimi nakuambia ukweli kwamba Faza kaingiwa na tamaa ya kipesa, kanunuliwa na viongozi wa Simba, umeelewa? Na hii pesa imetumika ukweli, kwa sababu mimi mara nyingi nakuwa na mshauri kama mdingi wangu, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mzee wangu usifanye hiki, usifanye hiki, umeelewa? Na tunaendelea kuhusu mambo ya Yanga vizuri, tunaongea vizuri, na amekuwa mtu wa kuonyesha jitihada za kuipambania Yanga, lakini baadhi ya mambo yakimwendea kombo ndo kama hivi. Mimi nakupa siri moja kwa moja, mimi nakwambia huyu utakuwa amechukua pesa na kitu ambacho kinamtesa. Unajua nini? Mimi mzee wangu nipo tayari anitolea tarazi, lakini nisikilize kwanza. Tolea kwanza basi, niweze. Yaani mbele ya Yanga na mbele ya hii umma. Mimi namuomba Engineer Hersi kama kiongozi wetu awe na subira, awe na imani na wasimkabidhi huyu mzee funguo wala mtu yoyote. Na mimi nakwambia kama nikisikia kwamba bwana viongozi wa Yanga kweli wamesusa au wameshindwa namna, yani wameshindwa kwa vyote, mimi nipo tayari hata mimi mwenyewe mzee nimweke hata makofi. Nakwambia ndugu mwandishi, hii nipo serious, nitamweka hata makofi. Mzazi ni mzazi, lakini kwa hili mimi nitaangalia namna nyingine ya kufanya. Ya mzee wangu peke yake, Magoma peke yake.
Mimi sikufichi peke yake. Na ndio maana nakwambia hata akiona hii interview kama vile atakapoamua yeye sawa, lakini peke yake, peke yake. Na ndio maana mimi ndugu mwandishi, naona kama kama wiki mbili hizi mpaka jana hayupo sawa. Mpaka leo hii sijaona naye tangia asubuhi. Yani pia mashaka yuko wapi mzee wangu.
Huyu bwana alikuwa ni mtoto wa mzee Magoma, ameweza kuelezea wazi kinaga ubaga vile ambavyo vinaendelea kwa baba yake, na kwamba mwenyewe pia hajapendezewa na hayupo tayari na pia hayupo radhi kwa yote ambayo babake anaweza kuyafanya dhidi ya klabu ya Young Africans. Mwenyewe anakuambia ikiwezekana kama Young Africans ingeweza kushindwa hii kesi, yupo tayari kufanya chochote kile kwa baba yake, licha ya kwamba mzazi ni mzazi na siku zote mzazi abidi kutiiwa ama kufuatwa, lakini yeye yupo tayari kupata hata radhi kwa sababu ya yale ambayo baba yake anaweza kuyafanya. Langu jina ni Sabrina Mohamed.